Nchini Kongo kumekuwa na machafuko ya kisiasa ya wenyewe kwa wenyewe kwa karibu miaka 55 sasa toka taifa hilo linyakue uhuru wake tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 1960 kutoka kwa Ubelgiji ama Belgium. Hali ya kisiasa ni ngumu mno hasa mashariki mwa Kongo. Machafuko nchini Kongo yamekuwa katika sura kuu mbili, yaani vita mashariki ya Kongo DRC vikiongozwa na makundi ya waasi pamoja na mivutano ya kisiasa. Hata hivyo, mantiki hizo mbili ndio mijadala mikubwa duniani juu ya Kongo DRC, kwani pande zote mbili duniani hujadili mustakabali wa Kongo DRC kwa kutazama nyanja hizo mbili nilizotaja hapo awali. Hivyo basi leo tutatazama kwa undani juu ya Mobutu Sese wa Sese Seko alivyoifanya Kongo kuwa taifa ambalo linanuka damu, ikiwa ni pamoja na kifo cha muasisi wa taifa hilo Patrice Lumumba. Vile vile tutatazama ni namna gani Mobutu Sese wa Sese Seko alivyochagiza kifo hicho. Nami nitajitahidi kufanya uyakinifu katika upembuzi juu ya muktadha huo. Moja kwa moja tuanze na jiografia ya Kongo. Kongo DRC ni nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika yenye ukubwa wa eneo karibia milioni 2.24 ambalo pia linajumuisha msitu mkubwa barani Afrika unaopatikana nchini Kongo. Pia mto Kongo, mto wa pili kwa ukubwa barani Afrika, ukipatikana huko Kongo. Idadi ya wakazi wake ni milioni 72 kwa sensa mwaka wa 2013. Mji mkuu wake ni Kinshasa. Nchi ya Kongo kiutawala, Felix Tshisekedi ndiye mkuu wa majeshi na rais wa Kongo. Ni rais wa sita wa Kongo toka nchi hiyo kupata uhuru wake kutoka kwa Ubelgiji tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 1960. Kiutawala nchi hiyo imegawanyika katika majimbo 11 ambao ni jimbo la Katanga, jimbo la Bandundu, jimbo la Orientale, jimbo la West Kasai, jimbo la East Kasai, jimbo la North Kivu, jimbo la South Kivu, jimbo la Bakongo, jimbo la Ikweta, jimbo la Kinshasa na jimbo la Maniema. Japokuwa kwa sasa kuna taarifa za kuongezwa kwa majimbo mengine zaidi. Kiutamaduni, Kongo kuna makabila makubwa manne na madogo madogo zaidi ya 500. Kati ya makabila hayo makubwa ni kabila la Luba, Wakongomani, Wakasai na Washinwa, yaani Wangala, wanazungumza Lingala. Kihistoria, Kongo DRC ni miongoni mwa nchi zenye historia kubwa sana barani Afrika toka mwaka wa 500 BC, lakini huwezi kuzungumzia historia ya jamii ya Wabantu kuanzia migawanyiko ya makabila ya Wabantu toka mwaka wa 100 BC ukaacha kuitaja Kongo DRC. Chimbuko na historia ya Kongo DRC. Wakazi wa kwanza huaminiwa kuwa walikuwa wawindaji wa jamii ya Wasani pamoja na Wabilikimu wa Mbute walioishi Kongo katika karne ya 4 BC. Baadaye walifika wahamiaji wa Bantu wenye ujuzi wa kilimo na uhunzi katika karne ya 2 BC. Jina la Kongo lahusiana na mto Kongo unaopitia nchi yote na pia ufalme wa Kongo uliopatikana zamani katika sehemu za magharibi za Angola na Kongo ya leo. Upande wa kusini kuanzia karne ya 17 kulikuwa na ufalme ulioitwa Dola la Kazembe ambalo lilikuwa koloni binafsi. Na baada ya mkutano wa Berlin wa mwaka wa 1884 hadi 1885, Kongo ilianza kutawaliwa na Ubelgiji ambayo iliwekeza kiuchumi Kongo na kuanzisha makampuni makubwa ya migodi kama vile Societe Generale na Union Mina du Haut Katanga. Yalichimba madini hasa katika jimbo la Katanga. Makampuni haya yalikuwa na athira kubwa. Jimbo la Katanga lilikuwa maarufu sana kwa shaba iliyochimbwa huko, halafu pia kwa uranium iliyotumiwa kwa mabomu ya kwanza ya kinyuklia Marekani ya mwaka wa 1945. Kutokana na ukoloni na unyonyaji uliokisiri uliofanywa na wakoloni na Ubelgiji kwa muda, ndipo vuguvugu la ukombozi lilipoanza. Kuanzia miaka ya 1920, Wakongo wengi walionyesha upinzani huo katika mahudhurio katika makanisa ya wazungu na kuanza kujiunga na madhehebu mapya ya wafuasi wa dini ya Kiafrika ya Simoni Kimbangu yaliyopigwa marufuku na Wabelgiji kuanzia mwaka wa 1926. Tangu mwaka wa 1950 upinzani uliongezeka na kuonyesha pia uso wa kisiasa. Hata hivyo, nchi hiyo ilipata uhuru wake tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 1960 chini ya serikali ya umma iliyoongozwa na Patrice Lumumba na Joseph Kasavubu.
Baada ya uhuru huo, nchi iliingia katika mgogoro mkubwa wa kiutawala ambao baadaye uligharimu taifa, jambo ambalo baadaye aliyekuwa Rais Joseph Kasavubu alimfukuza kazi Lumumba tarehe 5 Septemba mwaka wa 1960, lakini naye Lumumba alitumia bunge kupiga kura kutokuwa na imani na Rais Kasavubu. Hivyo Lumumba akatangaza rasmi kumfukuza kazi Kasavubu. Katika mtifuano huo ndiyo yakatokea mapinduzi ya kipandikizi yaliyoongozwa na kiongozi wa jeshi mwenye cheo cha kanali Mobutu Sese Seko Joseph Mobutu. Alichukua uongozi na kutangaza kuitawala Zaire, Kongo ya sasa, akishirikiana na Kasavubu tarehe 14 Septemba mwaka wa 1960, ambapo aliunda serikali ya mpito mpaka pale alipomtimua kazi Kasavubu na kuikalia Kongo DRC kijeshi tarehe 2 mwezi wa 9, ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1964. Je, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga ni nani? Kwa kuwa makala maudhui yake ni kumwangazia Rais Mobutu aliyekuwa rais wa enzi wa zama zile Kongo ikiitwa Zaire, ambaye ndiyo aliyeifanya Kongo DRC ionekane taifa lililopoteza dira na kwa sehemu isiyo salama kabisa katika Afrika kwa kuishi binadamu. Sasa tuanze makala yetu kwa kumwangazia Mobutu kama ifuatavyo. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa kiongozi wa kijeshi huko Zaire, sasa inaitwa Kongo DRC. Mke wake wa kwanza aliitwa Marie Antoinette Mobutu, alifariki kwa ugonjwa wa moyo tarehe 22 Oktoba mwaka wa 1977. Alifariki huko Geneva, Switzerland akiwa na umri wa miaka 36. Ilipotimia tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 1980, alimuoa Bobi Ludawa pamoja na pacha mwenzake Kosia. Bobi na Kosia walikuwa ni mapacha na mzee aliamua kuwafunga pingu za maisha wote wawili. Alikuwa na majiko mawili hapa, wote wakiwa mapacha. Mobutu Sese Seko alitoka katika kabila la Ngbandi na alizaliwa Lisala, Kongo. Mama yake Mobutu Sese Seko aliyeitwa Maria Madeleine Yemo alikuwa mhudumu wa hoteli aliyekimbia kijijini kwao Lisala kwa vitisho vya chifu wa kijiji. Alikutana na baba yake Mobutu aliyeitwa Alberic Givan ambaye alikuwa ni mpishi wa jaji wa Kibelgiji. Jina la Mobutu alipewa na mjomba wake. Baba yake Mobutu alifariki akimwacha na umri wa miaka 8 tu. Mke wa jaji alihuzunishwa sana na kifo hicho na alijenga mapenzi makubwa kwa kijana Mobutu. Alianza kumfundisha kuongea, kusoma na kuandika Kifaransa. Hatimaye Mobutu alikuwa na uwezo mzuri sana wa lugha hiyo. Mama yake aliyeitwa Yemo aliishi kwa kutegemea msaada wa ndugu na jamaa, hali iliyomlazimu kuhama kila mara ili kukidhi mahitaji ya watoto wanne alioachiwa. Elimu ya kwanza ya Mobutu ilikuwa Leopoldville, lakini mama yake alimhamishia kwa mjomba Kongwihaville ambako alijiunga na shule ya Christian Brothers School. Hii ilikuwa ni shule ya bodi chini ya kanisa la Katoliki. Kutokana na umbo lake alikuwa maarufu katika michezo. Alikuwa na uwezo mzuri wa kimasomo pia. Pamoja na haya, alikuwa ni mhariri wa gazeti la darasa. Mobutu alijulikana pia zaidi kwa kuiga kwa kubeza. Wanafunzi wenzake wanamkumbuka alivyokuwa anambeza padri wa Kibelgiji ambaye lugha yake ya kwanza ilikuwa ni Kiholanzi alipoongea Kifaransa kwa makosa. Mwaka wa 1949 Mobutu alitoroka shule kwenda Leopoldville kukutana na girlfriend wake. Mapadri waligundua hilo, walimkamata wiki chache baadaye. Mwaka wa shule ulipokwisha, Mobutu alipewa adhabu ya kutumikia jeshi kwa kosa la kutoroka shule. Hii ilikuwa ni adhabu kwa wanafunzi watukutu. Maisha ya Mobutu jeshini. Mobutu alikutana na nidhamu katika maisha ya jeshi pamoja na mfano wa baba alivyokuwa Sergeant Joseph Bobozo kwake. Mobutu alifanya yote aliyotakiwa kufanya kwa nidhamu. Pia alianza kuazima magazeti kutoka kwa maofisa wa Kibelgiji na vitabu kila alikoweza, na alipenda kusoma kila alipopata nafasi. Katika vitu alivyopenda kusoma ni mada nzuri zaidi za rais wa Ufaransa wakati huo, Rais Charles de Gaulle, waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill na mwanafilosofia Muitaliano Niccolo Machiavelli. Baada ya kumaliza kufaulu masomo yake ya uhasibu, alianza kufanya kazi kama mwandishi wa habari. Bado alikuwa na hasira na mapadri wa shule waliompa adhabu ya kwenda jeshini. Aliamua hatoa kanisani. Mchango wake katika harusi ulikuwa ni sanduku la bia. Hii ndiyo mshahara wake ulichomudu. Akiwa askari, Mobutu aliandika kwa kutumia jina bandia mambo yanayoendelea katika siasa katika gazeti jipya lililoanzishwa na wakoloni wa Kibelgiji ambalo lilifahamika kama Actualités Africaines. Mnamo mwaka wa 1965 Aliacha jeshi na kuwa mwandishi wa habari akiliandikia gazeti la Leopoldville Daily L'Avenir. Miaka miwili baadaye alikwenda Ubelgiji kuchukua habari ya mwaka wa 1958 World Exposition. Pia alibakia huko kupata mafunzo ya uandishi wa habari. Muda huo Mobutu alishakutana na vijana wengi wa Kikongo wasomi ambao walipinga utawala wa kikoloni. Alianza urafiki na Patrice Lumumba na alijiunga na chama cha Lumumba cha Movement National Congress MNC. Mobutu Sese Seko hatimaye alikuwa msaidizi maalum wa Lumumba, ingawa watu walishaanza minong'ono kuwa Mobutu anafanya kazi na shirika la ujasusi la Ubelgiji. Kipindi cha mwaka wa 1960, mazungumzo mjini Brussels juu ya uhuru wa Kongo yaliendelea. Ubalozi wa Marekani ulihoji mazungumzo ambayo yaliazimia kupata picha kamili ya uwakilishi wa Kongo. Wafanyakazi kila mmoja walikabidhiwa majina ya wageni wa kuwapokea na kuongea nao. Balozi aligundua jina moja linajirudia, lakini hawakuwa kwenye listi kwa kuwa hakuwa mmoja wa wageni. Alikuwa katibu wa Lumumba, lakini kila mtu alikubali kuwa mtu huyu alikuwa na akili sana, bado kijana lakini atafika mbali. Mvutano wa Kongo baada ya uhuru wa mwaka wa 1960. Usikose mwendelezo wa makala hii tukiangazia mvutano wa Kongo baada ya uhuru wa mwaka wa 1960. Ni uchambuzi mzuri zaidi ndani ya HMG Africa. Hakika hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement, Back to Congo Movement.